Jordan. Vipi?
Mkubwa, maiti ya baba haionekani. Sijui imeenda wapi.
Maiti haionekani? Hebu twende. Nyamaza.
Mwinyimkuu, tumehangaika sana, tumezunguka sana, lakini bila mafanikio yoyote yale. Na ndio maana leo hii tumekuja tena. Naomba uniambie, usinifiche kitu hata kimoja mtaalamu. Ni nini hasa ambacho kinaendelea kati ya marehemu babangu pamoja na mke wangu Aisha? Tafadhali usinifiche.
Waacha kurukutanta mantetere. Mzee Msisiri, ina maana hamjamwambia kitu chochote kile?
Mwinyimkuu, hili swala ni zito sana. Huwezi mtu mzima kama mimi ukakurupuka tu mwambie jambo kama hilo. Sasa ndio maana tumekuja hapa, wewe mwambie, maana wewe hukosei Mwinyimkuu.
Waacha. Jordan,
Lakini dada, mbona kila siku matatizo yanatuandama juu ya huu msiba? Yaani likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Hivi mpaka lini?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi, nazidi kuchanganyikiwa tu, maana unatatua tatizo hili linakuja hili, unatatua hili linakuja kuliko lile. Yaani mimi hata sielewi mpaka saa hizi, ila nataka nikuibie siri ambayo wewe huifahamu
hatuna budi kukwambia ukweli juu ya kile ambacho kilichokuwa kikiendelea kati ya marehemu baba yako na mke wako Aisha. Marehemu baba yako alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wako Aisha.
Mwinyimkuu, haiwezi kuwa kweli. Utakuwa umechanganya tu. Mama mkubwa amechanganya. Aisha ni mwanamke ambaye baba kanitafutia yeye mwenyewe. Yeye ndo alinitafutia yule mwanamke. Hawezi kuwa naye kwenye mahusiano.
Jordan, usipaniki. Ujue kwamba tuko kwa Mwinyimkuu. Hebu tumpe nafasi aongee.
Habi, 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 najua hautoweza kuamini, na hata wale ndugu zako waliokuja hapa nilipowaonyeshera hawakuamini kama wewe, lakini walichokiona waliamini.
Ni siri gani hiyo?
kuhusu Aisha. Hivi unajua kuwa Aisha alikuwa anatoka kimapenzi na marehemu kaka, na yeye ndio chokochoko yote hii mpaka tunashindwa sisi kuzika. Na kwa mganga tumeambiwa kwamba tukitaka kuzika na ili swala liishe, Aisha lazima aende pale, lakini yeye ndo ameshatukimbia. Swala la yeye kunikimbia mimi hata linisumbui. Kinachoniumiza mimi kichwa, mwili wa kakaangu umekwenda wapi? Wapi umekwenda mwili wa kakaangu? Na jamii itatufikiriaje?
Sasa dada, Kwani hakuna namna yoyote tunaweza tukafanya tu yakaisha haya mambo jamani? Maana kila siku mambo ni haya tu, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Yataisha lini haya?
Na wasubiri kina kaka watapokutana nini wataamua.
Mwinyimkuu, hivi tunavyoongea hapa, maiti kule chumbani haipo na Aisha akatoroka, haipo.
Mkubwa, mbona mnataka kunichanganya? Aisha ameenda wapi tena?
Yaani kiukweli hili jambo haliko sawa kabisa. Yaani Mbago, kwa hili swala sio haki kabisa. Yaani kwa nini wewe hauna sauti katika familia yenu? Kwa nini na wewe unakubali kuwa kwa nyuma katika majambo ya kifamilia? Yaani wao wapo kwa mganga kule, sisi tumesimamishwa hapa. Kwani sisi hatutaki kusikiliza ambacho kinazungumziwa huko? Eh? Wewe upo tumerelax tu, umewekwa nyuma afu na relax tu. Wewe zipo kweli au zimecheza?
Kama mimi ningekuwa ndo nawekwa nyuma peke yangu, wewe ungekuwa kule. Lakini wewe hupo kule, uko na mimi hapa. Ina maana mimi na wewe wote tunawekwa nyuma.
Wacha.
Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka, oh mama wa mayoka, eh baba oh wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka.
Wacha kurukutanta mantetele. Nililijua hilo. Kwa nini alikataa hata hapo mara ya kwanza kuja hapa?
Hii ni na wewe sauti yako inatokea wapi? Acha mambo yako bwana. Sikiliza sasa. Unasikia? Siku zote katika maisha subira huvuta heri.
Ah, siku hizi anavuta bangi.
Kwenu nyinyi. Kwetu sisi subira inavuta heri. Mimi ninachokiona, waache waende kwa mganga. Wakirudi sisi wanatupa walichokipata, tunafanya maamuzi magumu. Tatizo lako wewe ni kiherehere. Wewe kiasi ni pe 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 pe. Kwa sauti yako, kwa sababu umeiona inatoka huko, ndio basi tayari wewe ushajiona mwamba.
Wewe sauti unaitolea wapi? Mimi nakwambia kabisa Mbago, kaza. Usipokaza wewe utakuwa unakuweka nyuma kila siku katika majambo ya kifamilia.
Maamuzi nayafanya na kila jambo nitalifanya. Litaenda sawa bwana. Mimi nataka tu ushauri wako.
Acha kulia, utanipeleka mbali sana mwanangu.
Jordan, huu si wakati tena wa kuendelea kulia wala kuhuzunika. Tunachotakiwa sasa hivi ni kumsaidia marehemu baba yako ili aweze kuzikwa. Maana hivi ninavyozungumza na nyinyi, nafsi yake pamoja na mwili wake vinatangatanga tu, havijui wapi pa kushika.
Lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, lele wale wa mayoka, we mama oh wa mayoka, we mama wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba Lukanga na kubembeleza, Simba Lukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka.
Wacha.
Tumekosea mizimu tusamee, mila na desturi tureje.
Kaka, sisi tulivyorudi tena mara pili kwa mganga, alikuulizia,
Si kama dunia
tukamwambia wewe umetoka kidogo, ila sisi tukamwambia kwamba umetoka. Kwa hiyo akaona haina sababu ya kusitisha tiba kwa sababu wewe haupo. Ila sasa Kitu ambacho tulichokuwa tumeambiwa huko kaka, sidhani kama wewe mwenyewe utakiamini. Mganga ametuambia kila kitu alichokuwa nakifanya Aisha na marehemu kaka.
Ikawaje?
Yaani kaka huwezi kuamini. Kumbe siku zote hizi sisi tunavokaa hivi, kumbe kaka alikuwa anatoka kimapenzi na Aisha. Ndio.
Nyinyi mmethibitisha vipi?
Kaka, tumejionea wenyewe katika ungo kwa macho yetu mawili.
Na vipi kuhusu swala la Aisha?
Swala la Aisha, siku ile ile tuliokuwa kwa mganga, kabla hata hatujanyanyuka, akaja Latifa, kaja mbio na kuja kutuambia kwamba Aisha ametoroka.
Sawa. Nataka kujua kwenye chumba cha maiti ya marehemu mdogo wangu, mtu wa kwanza kuingia alikuwa nani?
Alikuwa Mr. Kawaida na Mzee Mpondi.
Sawa sawa. Basi tangulia, mimi nakuja. Bwana Mpondi, mimi nimekuja hapa kwako. Wewe na Bwana Kawaida ndio wa kwanza kuingia kwenye chumba cha maiti ya marehemu mdogo wangu. Hali mlioikutana naye pale si ya kawaida, nyinyi wote mmeiona. Kulikoni?
Bwana Msisili, ni kweli sisi ndio watu wa kwanza kuingia mle ndani na kuona lile jambo, lakini hata sisi tulishangaa, kila tukitafakari tukaona Msisili unahusika, kwa sababu wewe una magomvi kila siku na ndugu yako, tukaona hili lina Msisili unahusika, lakini tukachunguza tukaona wewe huhusiki, huhusiki kabisa. Bwana Msisili, anayehusika ni mkweo.
Nimekuelewa Bwana Mpondi. Nilichotaka ni ushahidi tu kutoka kwako, nishaupata. Hili tumelimaliza, lakini kuna jingine la kushangaza Bwana Mpondi.
Lipi hilo Msisili?
Sawa sawa. Hivi ninavyokuambia, maiti ya mdogo wangu kule chumbani haipo, haipo. Hii kabisa inaonyesha ni ishara ya matatizo. Sasa Bwana Mpondi, kutokana na hili mimi nitafanya tukio baya sana.
Kitendo gani Bwana Msisili?
Huu sasa umeshakuwa ubaya, na kama ubaya basi na iwe ubaya ubwela.
Bwana Msisili, wewe uogopi?
Niogope nini? Kama mbwai na iwe mbwai. Nachokozwa ubaya bwela basi. Bwana Mpondi, mimi sasa ndo naenda kukamilisha lile swala nililokuambia, naenda kulikamilisha leo.
Na Bwana Msisili, nisikilize vizuri. Bwana Msisili, unisikilize vizuri. Hilo unaotaka kulifanya litatugharimu. Natakiwa lazima ukifanya jambo ulifikirie katika fikira zako, tufikirie tunafanyaje ili tulimalize kwa busara.
Hapo hakuna busara Mpondi, pana busara gani hapo? Wao wameamua kusambaza ubaya na mimi nitafanya ubaya, malipo duniani. Haiwezekani Bwana Mpondi. Yule mwanamke Anatembea na baba, akaona haitoshi, anatembea na mtoto. Sio ubaya huo? Huo ni ubaya, na mimi nitafanya ubaya, malipo duniani. Siachi ng'o, siachi. Labda jicho langu weke mchanga hivi.
Sawa, huo ni ubaya, lakini ukumbuke hapa kuna mambo haya sisi matatu. Kwanza, maiti haionekani, hatujui tutaipataje, tutaizikaje. La pili, yule mtoto Jordani hatujui yuko upande gani kuhusu mkewe. La tatu, mkewe ameondoka, haonekani yuko wapi. Tunafanyaje? Tunafanyaje hili bwana Msisiri?
Cha kufanya mimi nitajua, mimi nitalimaliza mimi ninavyojua. Jordan ni mwanangu, aliyekufa ni mdogo wangu. Yule mwanamke kafanya tatizo, akaona haitoshi, akakimbia. Nitamaliza mimi ninavyojua, siliachi, nitafanya ubaya tu, siachi. Mimi nitajua jinsi ya kulimaliza, nalimaliza vipi hili. Basi wenyewe
Karibu baba.
sikufuata karibu yako wala salamu hapa. Wakati Jordan anakuja kuoa, nilijua nyinyi watu wastaarabu wenye hekima. Kumbe hamna ustaarabu wala hekima, ni upumbavu mtupu unaofanyika hapa, ushenzi tu.
Mzee Msisiri, kwani kimetokea kitu gani? Maana umetoka huko kote unakuja hapa nyumbani kwangu kunitukana. Mimi Muhire mwenzio.
Hapa hakuna kutukana wala mwile mwenzangu. Mwanao Aisha amefanya tukio baya sana nyumbani, alafu amekimbia. Sasa nimekuja kutoa masaa 48. Nimpate Aisha nyumbani kwangu au maiti ya mdogo wangu, nipate hivyo vitu vyote viwili,
Mzee Msisiri, hiyo maiti ya mdogo wako inahusiana nini na Aisha?
ndio utajua sasa. Nimekuja hapa kwa ubaya na ubaya ubwela. Washenzi wakubwa nyinyi, takataka, mavi matupu, hamna lolote.
Aisha, naomba nistiri ili nikazikwe, maana maisha yangu ya duniani yameshaisha, sioni sababu ya kunikimbia.
Labda tumekosea mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme,